Makete ya leo sio Makete ya jana, na Makete ya jana sio Makete ya juzi. Yapo mengi sana ya kimaendeleo yamefanyika Makete. Kwa mnapokuwa huko kama mabalozi, mjue kwamba nyumbani sasa kupo safi, kupo salama na kuna mambo mazuri ambayo tunazungumzia. Ndugu zangu, ni mwaka jana ilifanyika sensa ya watu na makazi mwaka jana, nakumbuka wilaya Makete tuna watu 109,160 kutoka watu 87,000. Kwa wilaya hii ina watu 109,160. Kuna ongezeko hapo kidogo. Naendelea, serikali inaendelea kuboresha miundombinu ya barabara. Kuna kilomita karibu 36 zinajengwa kule na maendeleo mengine. Na jana tu mheshimiwa mkuu atasema hapa, juzi tulikuwa na kikao cha bodi ya barabara. Zipo barabara ambazo zimepandishwa hadhi kabisa kwamba hazitagharamiwa tena, hata hazitahudumiwa tena na TARURA au halmashauri kwa maana nyingine. Barabara hizo zinaenda kuhudumiwa na wakala wa barabara TANROADS. Zipo barabara. Niseme barabara Madihani Kidope kuelekea Rufiji itagharamiwa na itahudumiwa na TANROADS. Barabara ya kutoka hapa Mkenja Ikuo kwenda Usalimwani imechukuliwa na TANROADS. Barabara ya kutoka Kipengere Lupila kuelekea Kijombo kuelekea kule upande wa Ludewa nayo vile vile itachukuliwa na TANROADS. Sasa hayo mambo yanafanya barabara zetu zitakuwa za kisasa kabisa, zitapitika wakati wote zikiwa katika hali nzuri. Hayo ni maendeleo ambayo tunazungumza kwa wilaya yetu ya Makete. Lakini mimi niwaambie ndugu zangu wa Makete, wilaya yetu hii ya Makete ndio wilaya pekee yenye hali ya hewa inayofaa kulima ngano kuliko eneo lolote Tanzania. Narudia tena, wilaya yetu ya Makete hii ni kati ya wilaya, ni wilaya pekee yenye mazingira ya hali ya hewa yanayofaa kulima ngano kuliko wilaya nyingine yoyote Tanzania. Sasa kama wilaya tukaiona hiyo fursa, tukaweka mkakati wetu, tukaanza kuchukua hatua. Tulichoanza nacho ni kwamba tuligawa tani karibu 3,000 hivi, tukagawa bure kwa wakulima mwaka ule wa kwanza. Tukaendelea kujenga hoja serikalini. Mwisho wa siku serikali ikatupa mbegu bure kabisa kwa ruzuku tani 80 mwaka jana kwenye msimu ulioishi. Mwaka huu kwenye msimu tunaotaka kulima huu tumepewa ruzuku ya ngano tani 1,000. Tumepewa ruzuku ya ngano bure tani 1,000. Tunataka tulime tani 1,000. Wastani wa ekari moja ni kilo 70. Kwa tani 1,000 tunataka tulime ngano hapa zaidi ya ekari 14,000. Kwa hizo mbegu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na Mwenyekiti wa MDA, tunaenda kuzigawa bure kwa wakulima wilaya ya Makete. Bure kabisa. Na zoezi la kugawa linaanza wiki ijayo. Tutaanza kugawa wiki ijayo. Kwa nachoomba ndugu zangu, tutumie hiyo fursa ya Makete, tulime hiyo ngano, tuuze, tupambane na kila hali tuhakikishe kwamba hizo tani 1,000 tunazilima na hatimaye tuweze kunufaika. Hilo jambo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumekuwa tukilitangaza, tukilitangaza na kulitangaza. Kwa tunachoomba sasa hivi tusaidie kupitia wanachama, kupitia wananchi, tuweze kutumia hiyo fursa ya ngano na hatimaye tuweze kuuza na hatimaye watu wetu waweze kuondokana na umaskini, kwa sababu soko la uhakika lipo 100%.
Je, umekuwa ukijiuliza rangi gani inafaa kwa ujenzi wa nyumba yako? Usijali, ni Royal Max, rangi iliyotengenezwa maalum kwa ajili ya maeneo yenye joto na baridi. Wasiliana nasi leo. Royal Max, hii ndiyo yenyewe.